Nimemsikia rafiki yangu GB 64 amemdhihaki sana Chasambi. Kuna shida kwenye kichwa chake. Sasa yeye GB 64 yeye hamtaki Chasambi kama nani ndani ya Simba?
Kwa makosa aliyofanya kama mashabiki wa Simba.
Mbona hapazi sauti akasema tumtaki Kevin Kijiri? Mbona hapazi sauti akasema sisi hatumtaki Kamara kutokana na mpira uliopigwa na Chama ulikuwa unatoka kaule tandani? Aseme kama ni mwanaume.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kama ilivyo kawaida yetu, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Mimi ni Ernest Singano, kubwa zaidi nipo na ndugu yangu hapa Dosa, tukiwa tunaendelea kuyazungumza yale yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Dosa, upo vizuri kaka?
Aise, safi kwema.
Mambo yanasonga?
Mungu ni mwema. Ijumaa leo.
Jumaa karimu, asalamu alaykum.
Wa alaikumus salam.
Japokuwa hujavaa kanzu.
Ya, muda bado, lakini muda ukifika tutavaa kanzu inshallah. Ndio.
Of course ni Ijumaa nzuri sana, pengine ni Ijumaa ya kuizungumza michezo. Mambo mengi sana yametokea katika michezo ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja pia na Young Africans, lakini pia mambo ni mengi sana ambayo yametokea katika mchezo wa Simba. Kubwa zaidi ni Ladack Chasambi. Hivi sasa amekuwa ni habari nyingine kabisa. Amekuwa ni mtu wa kuimbwa si kwa mashabiki wa Young Africans, lakini pia si kwa mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wameibuka juu na kumvamia Ladack Chasambi na kumpa presha kubwa sana. Dosa, swali langu ni kwamba mashabiki wa Simba wanachokifanya hivi sasa ni haki kumvamia Ladack Chasambi na kumwongelea maneno mengi sana kwa upande wake?
Ni upuuzi tu.
Wanachokifanya mashabiki wa Simba, kwa nini ni upuuzi Dosa?
Ni upuuzi tu. Hakuna mwana Simba mwenye akili timamu anakwenda kumshtaki Chasambi. Hakuna shabiki yoyote wa Simba aliyepevuka akili anakwenda kumlaumu Chasambi. Ukiona shabiki yoyote wa Simba amekwenda kuchukizwa na kitendo alichokifanya Ladack Chasambi, huo mpira amekuja kufunza, amekuanza kuujua 2023-24. Au tunaweza kusema amekuja kuujua kipindi Chama na kuja Simba.
Kwa nini Dosa?
Ni upuuzi tu. Ni upuuzi mtupu shabiki kumshtumu Ladack Chasambi. Unajua ndugu zangu wa Sanga, mimi naamini wana Simba wameumia sana kwa kitendo alichokifanya Chasambi. Mimi naamini hilo. Na pia naamini sana sisi kama wana Yanga tumefurahishwa sana na kitendo alichokifanya Chasambi.
Simba wameumia, Young Africans wamefurahi.
Huo ndio ukweli na huo hauwezi ukapingika. Lakini kuna maisha baada ya mpira. Kuna maisha baada ya dakika 90. Lakini nataka kuambia baadhi ya wanasimba wanaomshutumu vikali Ladack Chasambi. Mchezo wa mpira ni kila kitu ambao unahusiana na makosa. Ukiona Chasambi amefanya kitu kimemfurahisha Simba, basi ujue timu pinzani imefanya makosa. Ukiona Simba amepata ushindi, basi ujue timu aliyocheza nayo imefanya nini? Makosa. Kila alichokifanya Chasambi, mtu yoyote kwenye mpira anafanya. Bahati mbaya sana mashabiki wetu wa Tanzania wamebobea kwa Yanga na Simba. Bahati mbaya sana mashabiki wetu wa Tanzania wamebobea kuiona Yanga na Simba inapata ushindi. Ndio maana leo unaona baadhi ya wanasimba wasiokuwa na uelewa mkubwa wa mpira wanakwenda kumshutumu Chasambi. Lakini kabla ya kumshutumu Chasambi, wanasimba waende wakafanya assessment dakika alizocheza Chasambi.
Akili yake haina akili, ndio maana mtu anamtumu. Nenda kwa Kisugu kule.
Wanasimba watakiwa wakae waende wakajadili dakika alizotumia nani? Ladack Chasambi. Mimi naamini mchezo ule kama ungemalizika vile, Chasambi angemaliza dakika 90. Mimi naamini Chasambi alistahili kuwa man of the match kwenye ile game.
Licha ya kujifunga
Licha kujifunga.
alistahili kuwa mani
Man of the match. Mimi naamini kama sio kadi nyekundu wa goalkeeper aliopewa wa KMC, wa nani Fountain Gate, mimi naamini goalkeeper wa Fountain Gate alistahili kuwa man of the match.
of the match.
Hawa wote wamecheza vizuri sana. Hawa wote wameonyesha ukomavu wa hali ya juu. Chasambi mimi naamini ndio alokwenda kutengeneza triangle ile goli kupatikana.
Of course. Yeye ndo aliassist ule mpira.
Si umeelewa vizuri? Lakini wana Simba waliangalia tukio.
Wana Simba wanakwenda kuliangalia tukio ambalo Chasambi amejifunga, lakini goli hilo ambalo limekwenda kuwatoa Simba nafasi ya kwanza kuipeleka Yanga nafasi
ya kwanza.
Ndio maana nikasema ni upuuzi kwa anayemshtumu Chasambi. Ni upuuzi kwa wana Simba yoyote anakwenda kumfanyia dhihaka Ladack Chasambi.
Dosa, mashabiki wengi wa Simba waliibuka na kusema kwamba huenda Ladack Chasambi pia afanyiwe uchunguzi, huenda na hujumu Simba. Wapo mashabiki kama hao waliibuka na kuzungumza kauli kama hiyo.
Huo ndio upuuzi wenyewe. Huo ndio upuuzi wenyewe. Kwani mashabiki Yanga hawajawahi kujifunga wachezaji wao?
Wamejifunga sana
Eh? Ulishakuona mashabiki wa Yanga wakienda kuwashutumu wachezaji wao? Kelvin Kijili hajawahi kujifunga pale.
siku ya dabi ya Kariakoo.
Uliwasikia mashabiki wa Simba wakamtukana nani Kelvin Kijili? Sio alikwenda kudili na mwamuzi.
Na Pini Pini Kamara.
Upuuzi tu. Yaani ni upuuzi uliojaa. Ama naweza nikasema ni upuuzi uliokithiri kwa baadhi ya mashabiki wa Simba.
Unatumia neno
Tena wanakwenda mbali, wanakwenda kumwomba afisa habari wao namba Chasambi ili tu wamtukane.
Ahmed aliibuka na kuzungumza hivyo kwamba mashabiki wamemtumia message na kusema kwamba anataka namba Ladack Chasambi kwenda kumdhihaki.
Sasa wewe unaona shabiki yoyote mwenye kumtukana mwenzake huyo ana akili timamu? Hakuna dini yoyote, hakuna imani yoyote inakwenda kukuambia neno matusi ndio linakwenda kuwa suluhisho. Kumtukana mtu ndio inawezekana mwarobaini wewe mtu kufanyaje? Kukoma.
Dosa wanasema football ni mchezo wa makosa, lakini kosa ambalo amelifanya Ladack Chasambi, mashabiki wa Simba wanasema kwamba alikusudia namna ambavyo aliupiga ule mpira. Aliupiga wanasema kwa shuti refu sana. Ni kweli tunaweza kusema kwamba Ladack Chasambi alikusudia kujifunga kwa namna alivyopiga ile shuti.
Ndio maana nikasema huo ni upuuzi. Waende wakaangalie mpira nje ya Tanzania. Haya mambo yapo. John Terry kisha kujifunga. Nemanja Matic mara ngapi anajifunga? Sergio Ramos mara ngapi anajifunga? Mambo ya kawaida kwenye football. Bahati mbaya mambo yatokei mara kwa mara. Lakini ni mambo ambayo sisi kama wabobezi wa kuangalia mpira nje ya Tanzania tunashuhudia mara kwa mara. Mimi nimempongeza sana Ladack Chasambi kwa performance nzuri alionyesha mchezo wa jana. Amecheza vizuri sana sana. Na naamini ndio mchezaji alionyesha performance nzuri kuliko mchezaji wote wa Simba Sports Club jana.
Kwenye mechi ya Fountain Gate, Ladack Chasambi licha kujifunga Dosa,
Ndio mchezaji alionyesha kiwango bora kuliko mchezaji yoyote.
ukiachana na Elie Mpanzu,
Anafuata namba 2. Lakini pia ndio mchezaji ambaye alionyesha ana uhitaji ushindi kwa namna yoyote na Ladack Chasambi. Shei, kaangalia ile tukio alilofanyiwa nani? Tukio alijatumia hata sekunde, mpira umeanza, watu wamekwenda.
na yeye mwenyewe ndo alichezewa faulu.
Naye mwenyewe ndio alichezewa faulu. Uangalie wana Simba.
Wanasema tenda wema mia, ukikosea moja watu wanakuhukumu.
Hiyo ndio shida ya baadhi ya Watanzania. Yaani wao wanakwenda kuangalia mtu aliyofanya jema afu ovu. Hawaangalii jema, wao wanaangalia ovu. Leo hii ukienda ukitafuta mchezaji ambaye amefanikiwa kutoa mchango mkubwa sana ndani ya Simba Sports Club, Ladack Chasambi yupo.
Of course. Mechi moja alitoa assist 3 Dosa,
Wanitajie mchezaji gani anacheza nchi ya Tanzania msimu huu amefanya hayo mambo?
lakini watu hawakumbuki.
Tena akitokea substitute wanitajie. Lakini kuna baadhi ya wana Simba juzi, na ninawaambia wana Simba wale. Sasa nimewasikia baadhi ya wana Simba huko Karume wanamtishia maisha Chasambi.
Kuna baadhi ya wanasimba Dosa Karume
Karume huko wanamtishia maisha Chasambi.
wakina nani Dosa?
Nimesema kuna baadhi ya wana Simba tawi la Karume wanamtishia maisha Chasambi. Tunawaambia.
Tusingatingate maneno Dosa, tuweke mambo hadharani.
Tunawaambia. Tunawaambia lolote litakalompata Chasambi, jeshi la polisi lipo. Lolote litakalompata Chasambi, Mwenyezi Mungu yupo.
Lolote litakampata Chasambi Dosa,
Jeshi la polisi lipo.
mashabiki ambao wamemvamia Chasambi wanatakiwa wachukuliwe hatua.
Tumesema ama mimi nasema lolote litakalompata Chasambi, jeshi la polisi lipo. Sio wanamtishia maisha mashabiki wa Karume. Wewe hujui?
Waliibuka na kumtishia.
Wewe hujui?
Mimi sijui
Wewe Sanga cha unafiki, wewe ndio hapa Kitonga. Nacheka eh?
Waliibuka na kumtishia maisha Ladack Chasambi Dosa. Taarifa unanipa wewe.
Sio anasema kwamba Chasambi anatumika na Yanga.
Kwa kauli ambayo alitoa Ladack Chasambi Dosa baada ya kusema kwamba role model wake ni Maxi Mpia Nzengeli, watu wakajumuisha haya matukio. Kwa nini Simba hakuna role model wake, anaenda kumtaja Max Nzengeli na leo hii anaenda kujifunga bao? Huenda Ladack Chasambi akawa anapitia wakati mgumu sana hivi sasa, wakasema kwamba huenda ana chembe chembe za Young Africans.
Mimi namuombea sana Mwenyezi Mungu Ladack Chasambi awe sawa.
Unamuombea sana Mwenyezi Mungu Dosa.
Chasambi awe sawa. Nafahamu hali anayopitia hivi sasa. Nafahamu sana. Lakini kuwa role model ni jambo la kawaida. Kuna mtu nilizungumza naye juzi kati, Grenacho. Anasema mimi role model wangu dunia nzima ni Cristiano Ronaldo. Sasa unajiuliza Grenacho pale Manchester United hakuna role model wake? Sasa unajiuliza Grenacho kwenye timu yake ya taifa hakuna role model wake ambayo iko Lionel Messi? Tuheshimu mawazo ya watu. Tuheshimu mitazamo ya watu. Inawezekana Chasambi ameona ndani ya Simba Sports Club hakuna mchezaji anayemvutia, na hiyo ipo. Ipo. Oh, ngoja nikuulize. Kwa hiyo unataka kuniambia uchezaji wa Chasambi na Mutale unafanana?
Tuachie comment watatujibu.
Hana kuuliza wewe. Uchezaji wa Chasambi na Deborah Fernandez Mavambo wanafanana?
Watu wawili tofauti.
Uchezaji wa Kibu na Chasambi unafanana? Kibu anatumia nguvu, Chasambi anatumia akili, wanafanana?
Kuna watu wanatumia nguvu na akili.
Wewe hujui?
Dosa, mashabiki wa Simba nini haswa? Je, ni jazba wamekosa alama tatu ndio wakaanza kumvamia Chasambi, ama hizi ni timu kubwa lolote kwamba mechi yote wanataka wapate pointi tatu?
Ndio maana nikasema baadhi ya Watanzania wengi hawajui football.
Wapo mashabiki wa Simba pia hawajui football waliomvamia Ladack Chasambi.
Sasa unakataa nini wewe hilo?
Waliomvamia mashabiki wa Simba pale Karume hawajui football.
Nashindwa kuwataja. Nimemsikia rafiki yangu GB 64 amemdhihaki sana Chasambi.
GB 64 Dosa.
Amemshtumu sana Chasambi. Na amekwenda mbali, amesema kama ikiwezekana viongozi wamfukuze Chasambi. Sasa tunawaambia viongozi wa Simba. Tunawapa salamu viongozi wa Simba. Isitokee kosa hili likamfanya Chasambi aondokane kwenye mpira wa miguu.
Huenda mechi hii ikampoteza kabisa Ladack Chasambi.
Inawezekana kutokana na mambo ya Simba na Yanga yanafahamika.
Kwa sababu maneno ambayo ulimtaja hapo naye pia alizungumza kwamba hawamtaki tena Ladack Chasambi kucheza, miongoni mwa mtu ambaye ulimtaja hapo.
GB 64 au si ndio GB 64 unaogopa kutaja kutokana na familia yako?
Mtu ambaye ulimtaja hapo.
Sasa yeye GB 64 yeye hamtaki Chasambi kama nani ndani ya Simba?
Kwa makosa aliyofanya kama mashabiki wa Simba.
Mbona apazi sauti akasema tumtaki Kevin Kijiri? Mbona apazi sauti akasema sisi hatumtaki Kamara kutokana na mpira uliopigwa na Chama ulikuwa unatoka kaule tandani? Aseme kama ni mwanaume.
Hata beki wao Che Malone amejifunga sana Dosa.
Apaze sauti, sisi hatumtaki Che Malone Fondoh kutokana anapiga back pass alafu anaikosti timu. Aseme kama yeye ni mwanaume.
Kwa nini moja kwa moja ni Chasambi?
Kuna shida, kuna shida kwenye kichwa chake.
Hawamtaki. Mtu ambaye ulimtaja hapo Dosa.
Kuna shida kwenye kichwa chake.
Mshabiki wa Simba Dosa
Kuna shida kwenye vichwa vyao.
ambaye ni nani?
GB 64 tunakuamini. Ni mwanaharakati ambaye umepambana sana kuitengeneza Simba Sports Club. Lakini kwenye hili ndugu yangu GB 64 sipo pamoja na wewe. Navutiwa sana na uzungumzaji wake na natambua sana mchango wake ndani ya Simba Sports Club. Lakini kwenye ile Chasambi nipo tofauti naye sana.
Yule ni mchezaji na bado ni mchezaji kijana kabisa Dosa.
Na isitoshe ni mchezaji wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni Mtanzania wenzao kiujumla.
Ni mchezaji ambaye tunatarajia 2025 tutakwenda naye AFCON Morocco.
AFCON wanamvamia kiasi.
Ni mchezaji ambaye tunatarajia 2027 tutakuwa naye kwenye ardhi ya Mama Suluhu kwenye mashindano ya AFCON. Wewe unakwenda vipi kumshutumu aondolewe kwenye Simba? Wewe ni nani GB 64?
Huenda jazba ndio ikawa inawafanya hivyo.
Sio jazba, uelewa wa mpira.
Uelewa wa mpira wa mtu ambaye ulimtaja hapo.
Uelewa wa mpira. Sisi tulikuwa na beki mmoja anaitwa Sonso. Nani? Beki mmoja wa Kizanzibari.
Makame.
Alikuwa anacheza Yanga pale.
Abdulaziz. Si ndio huyo? Mzanzibar na last time. Au? Si Makame?
Kuna kabeki kimoja tulikasema kadogo kadogo hivi kilikuwa kanaika dread.
Bui.
Achana na Bui. Mara ngapi amejifunga lakini? Hakuna mashabiki wa Yanga alitoka front ya kusema kwamba yule afukuzwe kwenye timu. Ninja mara ngapi ametoa maboko kama yale? Tupende mpira, tusipende vilabu.
Dosa, baadhi ya tukiachana na wana Simba, wapo pia wana Young Africans, wa viongozi wakubwa. Afisa habari wao pia aliibuka na kuandika kwamba ni zamu ya Ladack Chasambi kuokoteshwa maokoto. Kauli kama hii ama andiko kama ile Ally Kamwe haliwezi likamtoa Ladack Chasambi kwenyewe namna ambavyo huku wana Simba wanampelekea pressure, lakini huku pia Young Africans viongozi wakubwa pia wanampelekea pressure Ladack Chasambi.
Yanga wanafanya kama utani wa jadi. Lakini wenye mamlaka na wenye nafasi wa kuondoa pressure Chasambi ni Simba Sport Club. Kuanzia kwa viongozi wao mpaka kwa wachezaji wenzake, technical staff yao, lakini pia mashabiki wao wote wanapaswa, wana haki, wana nafasi kuondoa pressure ya Chasambi. Haya mambo mengine tunasema kama ni utani wa Yanga na Simba, lakini wenye mamlaka hiyo, wenye nafasi hiyo ni Simba Sport Club, wa kuhakikisha Chasambi anarudi kwenye hali yake ya kawaida, wakihakikisha Chasambi anarudi kwenye hali ya kisaikolojia ambayo amekuwa nayo. Kwa hiyo mimi huku kwa Yanga naweza nikasema ni utani wa nini? Wa jadi tu. Na haya mambo hayakosekani. Haya mambo hayafanyaje? Hayakosekani.
Baada ya Fadlu Davids mpira kutamatika ama mechi ya Simba na Fountain Gate kutamatika, Ladack Chasambi mechi ya Simba ambayo inafuata ni dhidi ya Tanzania Prisons. Tusipomuona Chasambi kwenye mechi hiyo, hata sabu ama kwenye first 11, watu wana haki tena ya kumuulizia Chasambi na kuibua tena mjadala. Kwa nini Chasambi hayupo? Kuna haki tena kuibua huo mjadala Dosa.
Mimi ninachokihitaji kwa Chasambi awe salama.
Huenda akawa na hali ngumu sana pale Simba.
Nimesema kama baadhi ya mashabiki wa Simba wanavyomtishia Chasambi amani, mimi ninachoomba na mimi nawapelekea taarifa jeshi la polisi, tunachotaka ni amani kwa Ladack Chasambi.
Dosa unaipelekea taarifa.
Maswala jeshi la polisi, Chasambi awe salama.
Kuanzia leo Dosa,
Wa viongozi wa Simba tunataka tuhakikishie Chasambi anakuwa salama.
na jeshi la polisi utaipa taarifa.
Chasambi awe salama.
Na jeshi la polisi
Chasambi awe. Wewe mbona unielewi? Nimesema awe salama kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaoishi Kariakoo, wanaoishi Karume, rafiki zangu kina Jibii wamemtishia maisha Chasambi. Na mimi simtetei Chasambi kutokana mimi ni mpinzani wake. Namtetea Chasambi kutokana ni taifa la kesho kwenye mambo yetu ya nini? Ya mpira.
Mambo ni mengi sana Dosa, tumgeukie mwamuzi namna alivyochezesha mchezo ule. Maneno mengi sana alienda kwa namna dakika ambazo zimeongezwa, kadi nyekundu imetoka, lakini watu wanastaajabishwa kwa nini mwamuzi amekuwa na jazba kiasi hicho. Kadi mbili kwa mpigo. Hatujawahi kuona katika soka letu la Tanzania.
Utaona na siku nyingine.
Unamaanisha nini?
Utaona na siku nyingine. This is football. Na hii ndo Tanzania yetu. Kipindi cha kwanza kaongeza 5. Kipindi cha pili kaongeza 9. Mechi imemalizika dakika 105. Kiplasi hizo dakika 120. Kwa hiyo jana tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu nchini Tanzania umechezwa dakika 120 kwa mara ya kwanza.
Dosa, jana tumeshuhudia
Mchezo wa ligi kuu ya ligi NBC kutamatika kwa dakika 120. Na hii sio kwa bahati mbaya. Na hii sio kwa nini? Kwa bahati mbaya. Nasema na tutasema kwamba waamuzi wa nchi yetu ni waamuzi ambao mapenzi yao yapo kwa Yanga na Simba.
Mwamuzi wa jana alikuwa na mapenzi hayo.
Wewe hukuona?
Kulikuwa na viashiria hivyo
Hukuona? Unajua inawezekana kuna watu hawalalamiki juu ya mwamuzi jana
kwa kulingana na tukio la Ladack Chasambi.
kutokana Chasambi amekwenda kuficha aibu ya mwamuzi, kutokana Chasambi amekwenda kuficha madudu ya nani? Ya mwamuzi. Lakini kuna nyakati dhahiri shairi mwamuzi alikusudia kabisa kuipa Simba alama tatu. Na mimi niwaambie
Naomba kabla hujaendelea Dosa.
dhahiri shairi mwamuzi jana alitaka kuhakikishia Simba wanapata alama tatu katika dimba la Manyara.
Naporudia tena.
Dhahiri shairi Mwamuzi anataka kuhakikishia wana Simba nyie hampaswi kuondoka na alama moja kwenye dimba la Manyara.
Kuna matukio ambayo ama mwenendo ambao ulikuwa unaendelea kwamba refari wa jana alikuwa anataka Simba ipate.
Wewe unafurahia sana tukiongea mambo ya waamuzi. Hapa watu wa Simba watachukia. Hapa watu wa Simba watafanyaje? Watachukia. Lakini mimi nasema kwa kinywa kirefu, nchi hii 30% marefa wanazipa Simba na Yanga. Wakatae wakubali. Jana refa kawa na gazabu kubwa, kaenda toa kadi nyekundu, kadi mbili kwa wakati mmoja. Sha! Tanzania oh, nchi yangu oh. Oh, namkumbuka Roma.
Mambo ni mengi sana. Roma ipo Marekani sasa. Haipo Bongo lakini.
Tanzania eh, nchi yangu oh.
Tanzania ina nini Dossa? Mnyama jana hali saa ili kwamba
Unajua Roma aliwahi kujiuliza kwa nini anapigwa ng'ombe wa nyuma wakati anachelewesha msafara ni ng'ombe.
wa mbele.
Uliwahi kupata majibu huo msemo wake?
Na maisha halisia yapo hivyo. Unamaanisha nini Dossa? Kwenye maisha yetu ya football ama kwenye mchezo wa jana
Haitotokea miaka 50 ijayo timu yoyote kuchukua ubingwa tofauti na Yanga na Simba.
haitatokea?
Miaka 50 ijayo timu yoyote ya Tanzania kuchukua ubingwa tofauti na Yanga,
Dossa, unamaanisha mimi na wewe tutakufa, tutaziacha Simba na Yanga
na vizazi vitakuja, watabadilishwa mpaka manabii. Yanga na Simba watabaki kutawala mpira wa Tanzania
kwa ajili ya vituko vya marefa vinavyoendelea.
na mambo mengine yote yanayoendelea, na mambo mengine yote yanayoendelea kwenye mpira wetu.
Marefa pia wanachangia.
This is football.
Dossa, turudi kwenye mbio za ubingwa, namna hali ilivyo hivi sasa, pressure ya Simba na Young Africans. Simba wanaweza kuwa wameshatoka tayari kwenye mbio za ubingwa kwa namna ambavyo sare ya jana imewagharibu, tuseme hivyo.
Tarehe 8 mwezi wa 3 fainali ya ligi kuu NBC. Bado msimamo wangu ni ule ule. Tarehe 8 mwezi wa 3 ndiyo fainali ya ligi kuu ya NBC. Siku hiyo kwanza tunawaomba jeshi la polisi. Ikiwezekana polisi wawe wengi kuliko mashabiki.
Dossa, naomba urudie hii kauli kwenye mechi ya Yanga na Simba.
Ikiwezekana polisi wawe wengi watazamaji kuliko mashabiki wa mpira wa miguu.
Kwenye mechi ya Yanga na
Kwa sababu tunatarajia, tunajua tu kama kutakuwa na madudu wa mwamuzi. Hiyo tunajua. Makosa ya binadamu yatatokea. Kwa hiyo lazima ulinzi huimarishwe. Sababu mimi najua mashabiki wa Simba hawatokubali na mashabiki wa Yanga tutafanyaje? Hatutokubali. Tutatumia mchezo huo kama fainali ya ligi kuu NBC. Lakini pia mchezo huo tutakwenda kuwaaminisha Tanzania nani anastahili kuwa bingwa wa ligi kuu wa NBC.
Bado Simba hujatoa kwenye mbio za ubingwa.
Bado yuko nafasi ya pili. Ndio maana nikasema tarehe 8 tutakwenda kufanya hitimisho la ligi kuu NBC. Nani anastahili kuwa bingwa ligi kuu NBC?
Tumeongea mambo mengi sana ya kimichezo Dossa, pengine neno lako la mwisho kwa viongozi wa Simba, pengine na management nzima ya Simba. Kwa hii pressure ambayo inaendelea kwa Ladack Chasambi, wanatakiwa watoke hadharani na wao kuzungumza chochote kitu kulingana na pressure pia mashabiki huku mtaani ambayo inaendelea.
Ametoka msemaji wao hadharani na ameomba mashabiki wao wawe watulivu, kama sisi tunavyoomba mashabiki wa Simba wawe watulivu. Na inawezekana Ahmed Ally anahitaji kumlinda sana Ladack Chasambi. Kama ilivyo sisi mashabiki wa Yanga tunatamani Ladack Chasambi afanyaje? Halindwe. Kama ilivyo sisi wa Tanzania tunavyotamani Ladack Chasambi afanyaje? Halindwe. Kwa hiyo mimi niombe sana uongozi wa Simba. Niwaombe sana. Tunatambua alichokifanya Ladack Chasambi kimewaumiza sana. Lakini sisi ambao tumeangalia mpira muda mrefu tunatambua yale ni makosa ya kibinadamu kwenye mpira. Tunaomba sana amani kwa Ladack Chasambi, viongozi wa Simba. Tunaomba sana usalama viongozi wa Simba kwa Ladack Chasambi. Tunatambua kazi zenu na tunatambua uwezo wenu na ubora wenu kwenye nyanja ya uongozi. Lakini tunaomba mtuhakikishie sisi kama Watanzania Ladack Chasambi atakuwa salama kuanzia jana mpaka siku anazoendelea kuwepo.
Mambo ni mengi tumeyazungumza Dossa, mimi na wewe ya kimichezo. Natumai tutaendelea tena kuyazungumza next time kwa mambo ambayo yanaendelea kujiri yale yote. Dossa, shukrani sana ndugu yangu kwa time yako.
Asante sana ndugu zangu wa Sanga.